Mto Enziu ulianza kuwa mjadala wa kitaifa Disemba 4 baada ya basi lililokuwa limewabeba wanakwaya kutoka Mwingi kuelekea Nuu kuanguka darajani humo na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 30. Miezi 11 baadaye, wakazi wa Nguni na Nuu kwenye kaunti ya Kitui bado wanaendelea kuishi katika hatari ya kuathiriwa na hali mbaya ya daraja lenyewe kila msimu wa mvua, hali ya daraja hilo ikiwa bado ni mbaya hata zaidi. Uchunguzi wa KTN News umebaini kwamba daraja la Enziu linaendelea kuwaweka wakazi katika hatari wakati wa mvua, ikizingatiwa sehemu za daraja lenyewe zimevunjika na hata vyuma vilivyofumwa na saruji ya simiti navyo vikiwa nje. Si hayo tu, daraja hilo limesheheni nyufa, ila madereva magari na pikipiki hawana sehemu mbadala ila kulitumia.
Tujengewe daraja poa, tusaidike na watu wache kukufia hapa. Watu wengi tumepoteza hapa, maro wengi sana ya watu imeishia wapi? Hapa. Na ni kilio kwetu sisi wenyeji kama wananchi.
Huyu contractor aongeze speed, hii bridge imalizwe na wafanye zile mambo zinafaa kufanyika, sababu wakati mvua inaanza inafaa pale tuwekewe kitu ya kufunga na side ile ikuwe ya kufunga, ndio magari zikuwe controllable.
Wakati wa mvua, maji ya mto Enziu hupitia juu ya daraja hilo kwa siku kadhaa, wakazi hapa wakilazimika kusubiri kwa siku kadhaa kwa maji hayo kupusa. Hata hivyo, kunao baadhi wanaohatarisha maisha yao kwa kujaribu kuvuka.
Hii daraja kukinyesha, manake ni ile ya kupitia chini, inakuwa watu kuvuka na miguu inakuwa vigumu, hata kuvuka na gari inakuwa ngumu, na inakuwa ni hatari hata kwa wanyama, hata kwa binadamu, manake ndio kivuko ambacho kinaelekea upande wa Nuu kutoka Mwingi.
Yenye mvua imenyesha, kuna kuanga na shida ya kuvuka. Wenye wako ile ng'ambo hawawezi vuka, wenye wako hii ng'ambo hawawezi vuka. Sasa inakuwa ngumu, hata watoto wakati wa mtihani wanafanya mtihani waruke, wafanye baadaye hiyo mto juu. Saa zingine inafunga siku 3, iwe inaweza watoto hata wafanye mtihani.
Daraja hilo ambalo ndiyo njia pekee kwa wakazi limewasababishia athari nyingi, hasa kila kunaponyesha. Licha ya ahadi chungu nzima kuhusu ujenzi wake, ikiwamo kutoka kwa serikali ya kulitengea shilingi milioni 500, ni juhudi chache mno ambazo zimewekwa ili kukamilisha ujenzi wake. Kampuni iliyojukumiwa kulijenga daraja hilo imekuwa ikiendesha shughuli zake, japo wakazi wanadai kwamba shughuli hizo zimekuwa zikijikokota mno, baadhi ya wafanyakazi wake nao wakidai kutolipwa kwa miezi kadhaa sasa.
Mshahara ndio iko na shida, pesa inachelewa, tunasomesha, tunalea, lakini hiyo pesa haitufikii muda. Tunafanya mwezi moja, tunaruka moja, tunalipwa hii ingine. Tunakawia sana ya maji tukiwa hatujalipwa.
Je, ujenzi wa daraja hili utakamilika lini? Sam Amani, KTN News.